Kwa majina anaitwa Anthony Johnson Solo, katibu mkuu wa chama cha kutetea haki za wanaume Tanzania. Kufuatia ujumbe unaosambaa mtandaoni wa wanawake wakikandamiza wanaume kwa kuomba bajeti kubwa kwa ajili ya sikukuu ya Idi, sisi tunaamini kwamba mtu anayekupa bajeti ya namna hiyo kwanza sio mtu sahihi wa kuishi naye. Huyu ni mchumi, ameingia katika ishu ya uchumi. Kwa hiyo mazingira hayo yanaonyesha wazi kwamba kwa mtu ambaye ni mke hawezi kuwa na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo huu ujumbe inawezekana umesambazwa tu na wahuni, lakini kwa mke kabisa ambaye amekuja kwa ajili ya kujenga hawezi kufanya kitu cha namna hiyo hata siku moja. Kwa hiyo tunawasihi wakina mama na wakina baba waangalie hali ya maisha ya sasa, kwa sababu maisha ni magumu sana. Huwezi ukatoa bajeti ya namna hiyo kama umekuja kwenye mji.